Changamoto, vitu vingi vinafanyika kwenye outsource ilikuwa wanafanya kwa kutumia mashine, lakini sasa hivi tumewakaa nao tukadiscuss nao watumie sasa zile rapid test ili kuwafanya watu wasitumie muda mkubwa wa kukaa kwenye sehemu ya kupata nini huduma. Sasa hii inapojitokeza inakuja sasa, kwa mfano labda unasema wanatumia kiti za malaria na mingineyo, lakini serikali inaangalia kwa sababu pale kuna stock checking kwamba kitu gani ambacho kimepelekwa na serikali na kitu gani ambacho wanakipeleka wao kama outsource. Kwa hiyo final wanapo generate zile bili zao, kuna mambo wao wanapaswa kuilipa serikali. Kwa hiyo hatutegemei kwamba tunapoteza ile resource kwa nafasi moja ama nyingine, kwa sababu wale wakati wanapima hawawezi kusema watapima malaria bure. Wao watapima kwa mujibu kwamba tumewapa outsource, lakini sisi ndio tunajua kwamba huduma ya malaria inatakiwa kufanyika ikiwa bure. Kwa hivyo wao, na maana tunatakiwa baadaye serikali iangalie namna gani tunavyofanya ili tuwabakishe wananchi wetu wapate katika hali ya kawaida. Ni kweli ukitizama, kwa sababu mfano Global Fund ana support hilo eneo HIV kit sio na maeneo mengine. Sawa eh? Kwa hiyo lazima mambo haya yaende katika hali nzuri sambamba na madawa. Madawa ambayo yako kwenye hospitali hizi ambazo tumewapa outsource. Sasa hivi tumekwenda kwenye outsource mpaka ya madawa. Kwa hiyo dawa ambazo zipo na kuna dawa nyingine zitabakia katika system ya kuona zinanunuliwa direct na bohari na zinakwenda kwenye eneo husika kutoa huduma. Hatutowapa wao fursa ya kusema nao tuleteeni dawa kwa ajili ya HIV. Kwa sababu zile ukiwapa maana kuna vitu brand na mambo mengine mengi ambayo tunaweza tukaenda kule ambako siko. Kwa hiyo lazima bado baadhi ya programs zitaendelea kuwa zina support kwenye maeneo haya ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mimi nakubali kweli kuna eneo la elimu lazima tulitoe sana, kwa sababu unapofanya vipimo au utafiti ukakuta kwamba sexual transmitted infection zimeanza kuincrease, maana utegemee kwamba hapa kuna kama alivyosema Sheikh Mwinyi, ngono ambazo si salama zipo, na maana yake ukisema hizo zipo, transmission ya HIV maana yake tayari hiyo bridge hujaivunja, itaendelea kuwepo. Even kwamba tunahitaji kwamba tuone viral suppression iko low, lakini sasa ukija kwenye hayo mazingira mengine inasababisha bado, kwa sababu ni undetected, lakini it's not kwamba yule mtu hana infection. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kama wataalamu na technical tutabeba tuweze kuona kwamba tunakwenda wapi. Lakini kwenye dawa za STI niseme kwamba ni eneo ambalo pia nalo, kwa sababu lengo la ku-outsource serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 8 ni kuona huduma zote kuanzia vipimo, kuanzia dawa, mwananchi anazipata kwenye eneo husika. Kwa hiyo tutegemee kwamba hii ikiwa imo kwenye mambo yetu ya guideline ya treatment na ambayo tunategemea Ijumaa kuizindua rasmi. Kwa hiyo tukizindua, maana yake tunategemea kwamba sasa na outsource watarely na guideline yetu ya treatment ambayo ipo Zanzibar kwa dawa ambazo zinapaswa kuwepo kwenye eneo husika. Lakini kwenye eneo la umati sitaki nizungumze sana, kwa sababu na wao ni watu ambao wanafanya kazi kubwa, na jamii wanaoifanyia kazi ni jamii ambayo niseme bila kuficha ni ngumu. Maana unapodili na key population, na tukiangalia kwamba pia kwenye study zetu zinaonyesha kwamba maambukizi yako haya kwenye key population. Kwa hiyo na jamii perception ya kukuona wewe unadili na key population. Kwa hiyo hapa bado kuna kazi ya kuifanya, na nadhani kuna haja ya kuwa involve hata viongozi wa dini watuelewe na waelewe kwamba wale wanachokifanya aim ni moja tu, ku make sure kwamba tuna reduce HIV infection kwenye jamii zetu ambazo tunaishi nazo. La tuseme mfano muulize shehe, je, tuwaache tu hawa mlango uache wazi nyumbani kwako wapite? Kwa hiyo wakipita manake madhara yake yatakuwa vipi? Makubwa. Ni lazima tuongeze nguvu ya pamoja, lakini ili tulikamilishe lazima tupeleke awareness kubwa kwenye jamii. Eneo la elimu ndio nikasema hili ni eneo moja kubwa sana. Na sisi kama wizara pia karibu tulikuwa tunajadiliana, kwa nini hatuunganishi elimu ya afya pamoja na NCD? Hatumradi tukaona kwamba ile output ya jamii kuifikishia elimu iwe kubwa zaidi. Na hili nikiligusa hata upande wa pili, mfano mwambie mtu leo hapa panaingia maji usijenge, ondoka wewe leo tu, kaa baada ya wiki mbili utakuta foundation ishapigwa, ndivyo? Na wakati ule ulitoa ile elimu. Kwa hiyo bado tuendelee kuwashajihisha watu wetu ili watuelewe kwamba sisi tunataka tukutoe kwenye maji tukuweke eneo ambalo liko kavu ili tuishi katika hali ambayo ni nzuri. Nina imani kwamba hapa wanaweza wakatuelewa. Kwa hiyo tutaendelea kuwasupport kuona kwenye yale maeneo ambayo yapo, na zaidi ni kufuta ile myth ambayo watu wanaifahamu kule nje. Wawaelewe kwamba wale ni eneo moja la huduma kama ambapo hospitali inatoa huduma. Kwa hiyo wao wanachokitaka ni kuhakikisha kwamba number of tested people, Tuweze kuona na rate ya HIV infection ambavyo imo kwenye jamii. Na kwa sababu kazi yao haina mchana wala usiku. Maana ili wampate female sex worker utampata saa 7 ya mchana. Lazima uende ukamtafute kwenye maeneo husika usiku. Kwa hiyo wana kazi ya kuriski pia. Kwa hiyo nina imani kwamba hili tutalipeleka kwa sababu ofisi ya makamu wa pili ambayo inaratibu mambo mengi kupitia na tume yetu ya ukimwi kuweza kuona, kwa sababu wao ndio wanawasupport kwa asilimia kubwa ili watu wakafanyiwe testing kwenye maeneo kuweza kuona mambo yanakwenda vizuri.